Ambaye ni mwanasaikolojia, karibu sana, na Daktari Yubrin Moraa. Nimepata. Na nitaanza moja kwa moja kwa kuna mmoja hapa katika Twitter anasema, Alto LD anasema, mimi nimechanganyikiwa kabisa, corona ni nini? Na nitaka kuuliza daktari, kuna wengine wanauliza corona ni homa, corona ilitokea wapi, inaathiri sehemu gani ya mwili?
Corona ni virusi na virusi ni hivyo virusi ndio vinaleta huo ugonjwa, na ugonjwa unaathiri sana sehemu ya kupumua, kwa kimombo inajulikana kama respiratory system. Kwa hivyo nyingi ya zile dalili zenye mtu atakuwa nazo zitatoka kwa hiyo system hiyo ya mwili, lakini pia inaweza athiri viungo vingine vya mwili, na bado ni kwa sababu ni virusi vipya, hatujajua vema kabisa, ingawaji watu wengine wanakuja na kuendesha, kuharisha, wakati mwingine wengine tumeona kwamba inaweza kuwa na madhara kwa moyo. Kwa hivyo hatujaielewa kabisa hivi virusi venye vipo, lakini ni virusi vipya venye vimetokea na bado tunavisoma tujue. Ndio maana tunasema kwa sababu hatuvielewi vizuri, lazima tuwe na tahadhari.
Lakini ni aina fulani ya homa.
Zile dalili ni kama za homa, na unajua iko katika kikundi kimoja na virusi vingine venye kama hapo mbeleni unakumbuka virusi viliitwa SARS, na pia inaleta dalili kama zile zinaletwa na homa ya influenza yenye ni ile homa ya kawaida yenye watu tumezoea kwamba niko na homa ya kwamba pua zinatoa makamasi ama unapiga chafya ama wakohoa. Dalili ni zile zile, lakini hivi ni virusi vyenye viko kwa klabu tofauti, ambao hiyo klabu iko pamoja na vile virusi vya SARS na Mediterranean virus.
Na hivyo basi kwa hivi sasa mtu atatofautisha vipi homa tu ile ya kawaida tumezoea hapa Kenya ama ulimwenguni na dalili za corona?
Kwa sababu ya nyakati zenye tupo saizi, na ni nyakati ya kwamba kuna hivi virusi vipya venye hatuvielewi na dalili zinafanana kama zile dalili za homa ile ya kawaida, hatuwezi tofautisha. Ndio maana tunasema mtu akiwa na dalili zozote za homa na joto mwilini, kuumwa na kichwa, kuumwa na viungo, kutoa makamasi, kupiga chafya ama pia kushindwa kupumua wakati virusi vimeleta ugonjwa mbaya ama wakadri kuelekea kuwa mbaya, basi unahitaji kuonekana, manake huwezi kujua kama huu ni COVID ama sio COVID.
Ukihisi kama ni joto.
Kwa hivyo ni muhimu uonekane ili mikakati ichukuliwe yenye inastahili.
Naam, Esther, nitakuja kwako. Kwa hivi sasa kuna hofu na wasiwasi.
Ndio.
Kama wanasaikolojia mnasaidia vipi wananchi wa kawaida na ujumbe wenu ni gani?
Kwanza acha niseme hiyo hofu, wasiwasi, kuwa na hasira, kuwa na tuseme unashindwa, hata unakuwa na confusion, tuseme ile unachanganyikiwa. Hizi ni hisia za kawaida zinatokana na mwili wetu, sababu hiki ni kitu kipya kimetendeka na ni kitu hatujakielewa. Kwa hivyo kama mwili ina hofu na tunasema inaenda into fight or flight mode. Kwa hivyo hizi hisia ni kawaida. Na pia tunasema kwa kisaikolojia, hizi hisia kwa kidogo ni nzuri, sababu inakusaidia uanze kufikiria maisha si kawaida. Nifanye nini ili niweze kujikinga, ili niweze kuendelea kuishi.
Lakini
Lakini kwa kiwango kingine ikienda zaidi, hapo ndio tunasema sio ya afya na sio vyema. Kwa hivyo tunafaa kuangalia tuta manage aje hizi levels ili mtu asifike mahali anaanza kuwa hata hajapata COVID lakini kiakili amegonjeka.
maanake kuna wale ambao tayari daktari wanasema mimi mwenyewe hata nahisi kichwa kinaniuma, nahisi ni kama.
Ndio.
Lakini nafikiri amesema vizuri kwamba kiwango fulani cha hofu ni sawa, lakini kwa wakati huu kama Wakenya wazalendo na Wakenya na walimwengu wote wenye, maanake hili janga ni la ulimwengu mzima, lazima tutahadhari ile hofu yenye tunasababisha kwa wananchi.
Na kuna uoga. Ndio. Ndio, ndio.
Maanake hofu kwetu sisi kama madaktari na wahudumu wa afya wenye wanajaribu kupigana na hili jangwa, kukiwa na hofu nyingi, huu ugonjwa unaenea zaidi. Kwa hivyo lazima tuhakikishe Wakenya wanaelewa huu ugonjwa ni ugonjwa gani na wamepatiwa ujumbe ama wameelezwa kwamba huu ni ugonjwa gani na wako na uwezo wa kujielewa vizuri ili hofu isizidi sana na ituharibie mambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tukija katika inaambukizwa vipi? Maanake kuna wengi wamesema kwamba haiwezi ambukizwa kama ni kwa hewa, ile kama ni airborne wanaita katika lugha ya Kimombo, inaambukizwa vipi daktari?
Ugonjwa huu, kumbuka kwamba tumesema unadhuru respiratory system, ile mapafu na viungo vote, zile njia za mapafu. Ugonjwa unasambazwa kama nyevunyevu za mwili zozote zenye zimetoka upande huo. Na pia sayansi saizi imesema kwamba hata mtu akikuja na ana dalili za kuendesha, kile kinyesi pia kinaweza kuwa na virusi. Kwa hivyo hatujaelewa vizuri, lakini kwa hivi sasa kile tunajua ni kwamba nyevunyevu za maji, nyevunyevu za mwili, makamasi, mate, hatujaelewa vizuri, labda iko kwa kinyesi, hatujaelewa vizuri, na kuwa karibu sana na mtu mwenye labda anapiga chafya alafu vile virusi vitoke vije kwako, ama ushike mikono ya mtu mwenye ameshika makamasi ama amejishika uso, macho, vinapita vinaenda kwa mtu mwingine.
Za mwili. Na daktari, ningependa uzungumzie picha ambazo unaona kwenye runinga yako. Ni katikati mwa jiji la Nairobi, eneo la Archives. Maafisa wa afya wako pale. Labda tu daktari, unaweza tuelezea wanafanya nini, kemikali gani ambayo wanatumia na itasaidia vipi?
Hizi kemikali wanatumia, siwezi jua yenye wameiweka pale, labda inaweza kuwa labda ni alcohol hiyo yenye lazima iwe zaidi ya 60% ile concentration ya alcohol, ama labda wanatumia kemikali zingine zenye pia zimeonyesha kwamba zinaweza kuua virusi, kusafisha mji. Maanake tumesema hivi virusi ukipiga chafya ama ukishika, umejishika alafu labda umetoa unyevunyevu wa mwili na umeweka mahali pengine, vile virusi vinaweza kukaa pale. Mbeleni ilikuwa tunasema hadi masaa 12, lakini saizi wanasema kwamba kuna uwezekano vinakaa hata muda mrefu zaidi. Ndio maana Kenya wanafanya sasa jijini pale kusafisha ni kitu ambacho tunahitaji na ni lazima kifanywe. Nafikiri uliona Uchina walikuwa wanasafisha miji yao. Ni jambo lenye litasaidia, maanake tukiviua vile viini kama viko kwa surfaces zenye ziko mjini, mahali kama hapa kwa counter studio mahali tuko, lazima hizi surfaces ziwe zinasafishwa, itasaidia sana.
Na kama wanafanya pale mjini, na kama ni nyumbani ama ofisini, unapaswa kufanya nini na nitumie nini?
Nyumbani unaweza tumia hata hii sanitizer, unaweza tumia surgical spirit. Kuna wenye wana uwezo wa kupata chlorine ile yenye sasa imetengezwa, chlorine ile mzuri yenye watu wanaweka kwa pool, unaweza safisha nayo. Inategemea wewe utapata nini. Lazima lakini iwe kemikali yenye itasafisha na itaua vile viini. Hiyo kemikali kenye inafanya kwa vile viini ni kwamba inavivurujisha. Ikivivurujisha, kwa hivyo hata vikiingia kwa mwili wako havitakupatia madhara.
Na Esther, ikija kwa na daktari alikuwa amezungumzia hili maafisa wa afya, maanake ni jambo geni.
Ndio.
Wale maafisa na tuliona katika hospitali ya Mbagathi, hata licha ya serikali kusema kwamba kila kitu kitakuwa sawa, wenyewe walikuwa na wasiwasi.
Ndio.
Sasa afisa wa afya akiwa na wasiwasi, mimi mwananchi wa kawaida itakuwa vipi?
Ni kawaida kwa sisi wote kuwa na hiyo wasiwasi, lakini kwa afisa wa afya wanaogopea kwanza hao wenyewe hawajakielewa kinachoendelea haswa, na pia wanajiuliza sasa vile inaonekana ni kama tutakuwa na kazi zaidi, tunafanya kazi masaa zaidi, na hata wakati wangu wa kuwa na familia imepunguka. Kwa hivyo unapata stress level zao zimeenda juu. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa kawaida hatufai kuwatenga, hatufai kuwa na ile discrimination tunasema, oh, unajua sasa uko more exposed kutuliko, kwa hivyo usitukaribie. Sisi kama jamii na sana sana familia ya karibu tunafaa kuhakikisha basic thing, huyu mtu amekula na amelala sana sana akija nyumbani. The first thing, pia unaweza muuliza siku imekuwaje. Akitaka kuongelea, unajua akiongea ametoa hiyo stress kidogo. Pia unamuuliza anaweza kakusaidia aje. Familia ya karibia, kitu ya muhimu wanaweza fanya ni pia wajikinge zaidi. Sababu unaweza imagine mimi nimeenda hospitali, mimi ni afisa wa afya, nimeenda kuchunga wengine, alafu familia yangu wameenda huko nje hawatilii maanani kile tumeambiwa tufanye, alafu au ndo wanashikwa. Kwa hivyo familia karibia, kwanza wajikinge hao wenyewe, ili huyu afisa akienda kazini anajua anafanya kazi kuchunga wengine, si anashinda akibabaika ama awe na hofu watu wangu wako aje.
Ningependa kuongezea kwa hilo jambo kwamba hii saikolojia ya wahudumu wa afya, kwa nini wako na hofu? Si kwamba wao saizi kwa wakati huu wahudumu wa afya ndio jeshi la nchi, na huo ndio ukweli. Sasa je, hili jeshi liko tayari kwenda vitani? Nafikiri hilo ndio swali tunafaa kujiuliza.
Ndo anajitayarisha.
Wamejitayarisha kikazi na wamejitayarisha kisaikolojia kwenda vitani? Kikazi tutauliza wamefanya vipi? Je, wako na vile vifaa vyenye vinafaa, wanaweza jifunika? Je, wako na hofu kwamba wanaweza upata huu ugonjwa? Maanake hata mimi kama daktari, mimi ni mama nikitoka kazini jioni, kwa hivyo nina watoto, nina familia. Kuna mtu mwingine labda ana bibi na watoto pia, akipata huu ugonjwa na tuseme apate madhara mabaya, je, familia yake itakuwa? Huo hofu upo.
True.
Alafu mazingira ya pale kazini, je, venye tumetenga kwamba kuna vyumba venye va kuweka hawa wagonjwa, hivyo vyumba vimetengwa viko sawa? Ni vile vinastahili kwamba vitaweza kuweka hawa watu kama wametengwa na jamii? Je, huyu mhudumu wa afya ana uwezekano wa kupata ugonjwa? Je, tumemfunza venye anafaa kufanya ama anafaa
Anafaa kujikinga. Na je, na
Lakini
kujikinga?
kupunguza hofu tufanyeje?
sasa kupunguza hofu, kitu cha kwanza ni tuitikie kile kinachotendeka.
Mara mingi sana sisi kama Wakenya tumeichukulia kama mchezo. Unapata kuna meme, tunacheka, tunasema twende tunywe pombe. Unajua itaosha kutoka na ndani, haisaidii. Na hata pia hii kunywa pombe inaongeza hofu pombe ikiisha. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni tujilinde sisi wenyewe, basic self care. Tukule vizuri, tulale vyema na tufanye basic hygiene vile tunaambiwa, tuoshe mikono na tufanye ile inaitwa social distancing. Hapo ndio tutaanza na kuanza kujikinga kisaikolojia, sababu tusipojichunga kisaikolojia pia resistance yetu ama immunity inaenda chini.
Maanake kuna athari ya kuwa na hofu zaidi.
Ndio, kuna athari. Kwanza kimwili unaweza pata magonjwa haraka zaidi sababu worry inaongezea, haifanyi mwili kuwe mahali imetulia, kwa hivyo inaweza piga ama kujikinga kutoka magonjwa. Kwa hivyo ya kwanza ni immunity inakuja chini. Ya pili, stress inaongezeka. Kwa hivyo kisaikolojia unajiongezea, tunasemaje, uko katika njia kuwa mgonjwa kisaikolojia.
Saikolojia.
Ndio. Ya tatu, saizi vile tunasema tukae kama kifamilia, hapa ndo utapata vita zinazidi. Badala mchukue huu muda ikuwe muda wa kutujenga kama kifamilia, inakuwa pahali tunaanza kutengana zaidi na kupigana. Ndio.
Na kwa wahudumu wa afya nafikiri Shirika la Afya Duniani baada ya kutangaza hili janga walisema kwamba jambo ambalo wanataka kuzingatia zaidi ni kuhakikisha kwamba wakinga wale wahudumu wa afya duniani wamekingwa.
Daktari
Alafu jambo lingine kwamba ni kwamba wamehakikisha kwamba zile nchi zenye hazina uwezo kama nchi zetu wamezisaidia. Alafu jambo lingine ni kuhakikisha kwamba wale watu wenye wako na athari zaidi, kwa hawa ni wazee ama wale wako na shida ya kisukari ama kinga yao yenye iko chini, kisukari, wenye wako na kansa pia hao wenye wana uwezekano kwamba huu ugonjwa unaweza kuleta madhara makubwa pia wamesaidiwa kukingwa. Hayo ndio mambo matatu yenye Shirika la Afya Duniani alikuwa anazingatia. Kwa hivyo kama nchi sisi pia tunafaa kuhakikisha kwamba kama tunasema kwamba watu wakae pamoja wasitangamane vipi, wale wahudumu wa afya tutawatayarisha vipi kisaikolojia ili waweze kupigana na hili jangwa. Kwa hivyo tuhakikishe wako na mazingira ya kufaa, wamehitimu vizuri na wamefunzwa juu ya huu ugonjwa na vile wanakabidhi ugonjwa huu, na pia tumehakikisha kwamba hawa wahudumu wametosha ili watu wasifanye kazi sana mpaka wakifika mahali miili
Ndio,
Imechoka.
imechoka.
wamechoka.
Na maanake umezungumzia Shirika la Afya Duniani jana lilitoa taarifa na kusema kuzungumzia bara la Afrika.
Ndio.
Je, tuko sawa katika kupima kweli?
Nafikiri ndio maana wenye umeona wamesema vitu vitatu venye wanazingatia pia ni sisi kutusaidia sisi wenye tumetoka nchi za Afrika. Lakini Afrika sasa ugonjwa umekuja. Unajua kulikuwa na kwamba myth watu wanasema kwamba Waafrika hawashikwi na ugonjwa, lakini tumeona kweli tunashikwa nao. Je, tuko na pesa zimetengwa ama tuko na rasilimali za kushindana za kutoshana za kutosha kupigana na ugonjwa?
Rasilimali imetosha.
Sidhani, lakini tunaweza kutumia vifaa vyenye tuko navyo. Manake sasa hatuwezi sema, unajua huwezi shindana na nchi za ng'ambo, na hizo pia zimeshindwa na ugonjwa pia. Angalia kenye kimefanyika Italia, pia wameshindwa na janga hili la ugonjwa. Kwa hivyo tuseme kwa nchi yetu na venye tupo, tufanye mambo kulingana na mazingira yetu na ni nini tunaweza fanya ili tukabidhi ugonjwa.
Labda kuchangia tu kidogo, naweza sema kwa kiwango fulani serikali wamejitayarisha ili kufanya hizi test na kuangalia nani amepata nini, lakini sisi kama wananchi tuna uoga. Saizi ukikohoa Jane, utaenda hospitali? Kuna hiyo uoga ya sitaki kwenda hospitali nipatikane na baki huko siku 14. Ama mimi kama mwananchi nasema hii kitu haiwezi nishika, kwa hivyo nitafanya nini? Nitaendelea na maisha yangu kama kawaida, sitazingatia yale vitu tunaambiwa tufanye. Kwa hivyo serikali inaweza kuwa tayari na inaweza kuwa tayari kutusaidia ili tuweze kumanage hili kinga, lakini sisi kama wananchi pali tupo hivi sasa tumeichukua na uzito upi? Tunafikiria bado ni mchezo ama tunaona sasa ya kwamba hata sisi kama Kenya itatushika kama hizo nchi zingine na inaweza katupeleka mahali pabaya kiuchumi na kifamilia na kama kijamii kijumla.
Huu ni wakati wa kuangalia uzalendo wetu sisi kama Wakenya. Wewe kama Mkenya ama Mkenya uko nyumbani kwako, ni uzalendo gani uko nao na uzalendo wako umefika wapi? Maanake huu ugonjwa si wa maskini, si wa tajiri, si wa kiwete, si wa mtu yuko sawa, si Ni ugonjwa wa kila mtu, si wa mwanamke, si wa mwanaume, utamshika mtu yote. Kwa hivyo uzalendo wako ndio utahakikisha kwamba ile mikakati ya serikali kuongeza na mikakati yetu ambayo ni 70% ya mikakati yetu kama wananchi itatusaidia ili tukabidhi hili janga.
Na umezungumzia mikakati, nataka tuonyeshe, maanake kuna mambo unaweza paswa kufanya kuzuia. Lakini kabla ya haya nikuulize, nani yuko kwenye hatari? Maanake kuna wale ambao wanasema wazee, watoto je?
Watoto pia wanashikwa, kila mtu yoshikwa na ugonjwa. Jambo lenye tumeona ni kwamba mtu yoyote kuanzia siku moja ya kuzaliwa hadi miaka 100 hata 120 kama ipo, wote wanaweza kushikwa, lakini hatari ni kwa wale wagonjwa wenye kinga zao za mwili ziko chini.
Yuko chini.
Na hao wagonjwa ni wagonjwa gani? Wazee, wagonjwa wenye wako na kisukari, wagonjwa wenye wako na shinikizo la damu, ugonjwa wa moyo, kansa, ama wenye wanatumia dawa zenye zinateremsha kinga ya mwili kama zile dawa za kansa.
Naam, daktari, nataka uje hapa maanake nimezungumzia mambo mengi kuhusu kuzuia, na Esther pia unaweza karibia maanake tutakutumia wewe. Tunapokuja katika swala la kwa mfano tunatumia ile sanitizer. Na nitaanza na daktari. Ikija katika sanitizer.
Tutavua pete leka, tuvue pete.
Oh, tuvue pete. Oh, inapaswa kwa hivyo.
Pete, mapambo lazima tuvue.
Mimi nilivua.
Ehe. Ah, hiyo sasa si unaona sikujua. Lakini sasa tumesoma karibu sana. Nafikiri mimi nitasoma hapa. Mwanzo tuzungumzie hiyo social distance mita 1, umuhimu wake ni gani? Na Kenya inawezekana, maanake kama ulivyoona taarifa ya serikali katika sekta ya uchukuzi, walikuwa pale karibu sana.
Walikuwa nafikiri ni tabia ama tamaduni zenye tuko nazo. Lazima sasa tujifunze na tubadilishe mitindo yetu ya maisha, kwamba kama umezoea kukutana na yeye twasalimiana hivi, sasa naona
Salimiana.
Na kama ni kwa mguu ni hivi.
hatutaki pia mguu tubadilishe mienendo yetu ya maisha ama na tamaduni zetu za kutangamana, lazima tuzibadilishe.
Ehe, ehe. Lakini yule mtu ambaye anatumia matatu anakwenda kwenye sehemu ya kuabiri gari, watu ni wengi.
Alikuwa sema nini leo asubuhi juu ya matatu?
Nilikuwa nasema tafadhali watu wanaotumia matatu fungueni madirisha. Hata hivi sasa tukiambiwa juu ya corona, asubuhi watu wanaenda kazini wamefunga madirisha yote. Tunafaa tuzingatie, hata kupata tu homa ya kawaida, unafaa ujikinge na kufungua dirisha.
Mwenye amekaa hapo ndani ya matatu utamwona labda ameshikwa na kikohozi, lakini saizi najua wakati huu wa Kenya vikohozi vimefungwa, watu hawataki kutoa kikohozi, lakini watu wanakohoa, yatoa kohozi, limetoka.
Ah, mtu hataki.
Lazima mtu afunike mdomo.
Kwanza kwa kukohoa ninafikiri unaweza tuonyesha.
Labda wengine hawana hizi, lakini hata kama hana hizi ukikohoa lazima ufunike mdomo. Umefunika. Kama umetumia mkono hivi umefunika, ama weza fanya hivi.
Lakini kwa mkono wanasema haifai, maanake utakuwa
Ukifanya kwa mkono lazima uoshe mikono wakati huo, punde umeshamaliza lazima uoshe ile mikono unawisha. Kwa hivyo labda sasa utaninawisha maana ninakohoa mimi.
Sasa kama ni kutumia sanitizer,
Sanitizer sasa. Haya.
Ama tungeosha mkono mwanzo.
Nafikiri eka sanitizer alafu tutaosha sanitizer.
Aha, sanitizer unatumia vipi?
Lazima uweke ya kutosha kidogo, lakini hii sanitizer ukiitumia ni kama waosha mikono. Hii sanitizer lazima ufanye venye vile vile utafanya ukiosha mkono. Sasa nimewekea sanitizer yangu kwa mkono hapa, alafu nitaipitisha.
Ndamfunda mweke.
Hapa nafikiri mwekee pia yeye.
Pia mimi nitajiwekea maanake nime Mpishe.
Haya, hivyo hivyo wapita katikati ya vidole, alafu viganja, alafu upite upande huu na pia katikati hivyo na upande huu pia.
Aha. Viganja.
Haya, kidole hiki cha gumba upande huu, alafu fanya hivi, maana lazima hivi vidole pia kucha zipate ile dawa. Alafu fanya sasa hivi mpaka ile sanitizer ikauke. Mpaka ikauke.
Sanitizer na kufanya hivi maanake ni
Hiyo ni kama wanawa, tutaangalia mpaka ikauke.
aha, kama wanao. Aha. Sasa hivi mpaka sanitizer.
Usikie imekauka na hauna unyevu kwa mkono.
Kwa mkono. Aha.
Alafu sasa umeshamaliza.
Haya, ikija katika kuosha mkono, sabuni yako hii hapa na Esther nafikiri tutamtumia. Tuone kama yuko sawa.
Tuone yeye kama yajua.
Kama niko sawa.
Mara kwanza niweke sabuni.
Ngoja nimwekee mimi nitakuwa maji lazima yawe maji ya kutiririka.
Wewe.
Nafikiri utatumia maji hapa tumesema Wakenya wengi hawana mifereji.
Ehe.
Unaweza tumia jegi na umwage maji yawe yanatiririka wakati wote. Mwenye mtu yosha mkono lazima hayo maji yatiririke.
Kwa nini?
Kwa sababu lazima uoshe mikono kwenye maji yenye yanatiririka, ndio vile viini vyenye viko kwa mikono vimwagike. Maana ile sabuni yatoa viini kwa mkono.
Hivyo basi usitumie karai.
Huwezi tumia karai, lazima maji yawe maji ya kutiririka na sabuni.
Aha. Sasa
Nitamwekea.
Na ulimwona yule ambaye aliosha mkono pale Eldoret?
Nilimwona. Natamani sana wangekuwa wanaonyesha, lakini tukionyesha venye tunafaa kuosha wanaweza onyesha venye. Hata acha tuangalie makosa gani alifanya.
Makosa gani alifanya yeye?
Yeye alipita mbio mbio, lakini ngoja tuangalie kwanza. Hii bado haijafunguka. Hii zafunguliwa vipi? Haya, ishachukua sasa.
Sasa tumemwekea na mwekee maji kwanza.
Hii.
Lazima uweke maji, uloe maji, uloe hiyo mikono.
Hivyo.
Haya. Okay. Haya. Cha tuone venye atafanya yeye.
Acha tuone. Mimi nafikiri anakuwa amepata nini leakage mahali.
Leakage.
Ni soli. Alafu hii saa yako vipi?
Mimi ni mwana saikolojia.
Unajua ungekuwa
Sijaitoa lakini nafaa kuwa nimeitoa.
wafaa kuwa umeitoa.
Kwa.
Nafikiri nimemaliza, labda daktari aniambie.
Ah, ni sawa, tutaosha alafu mimi nitaosha ili tuonyeshe. Tutamwagia basi. Huu wakati wote wenye osha mikono, akishamaliza maji lazima yatiririke. Sasa
Sekunde ngapi?
Hivyo hivyo.
hii shughuli yafaa kuwa kati ya sekunde 20 hadi dakika 1.
Manake wanasema endelea, wanasema unapaswa kuimba happy birthday to me, happy birthday to mara mbili.
Happy birthday mara mbili, mara mbili.
Ehe.
Hatujamaliza.
Tumemaliza.
Bado naona una
Bado
Okay, bado kuna
sabuni.
kuna happy
sabuni ndio.
Suza vizuri.
birthday to you. Happy birthday to you.
Lazima mara mbili.
Happy birthday Esa mara mbili. Sasa ndio utakuwa umeosha vizuri.
Mara mbili. Utakuwa
Au kuanza nikianza.
Aha.
Aha. Sasa ukifuta tuone venye yafuta.
Atafuta.
Mimi nimemaliza, labda sasa unieleze daktari kama niko sawa ama nimepata mark ngapi.
Wacha mimi daktari pia uniwekee nioshe, uniambie kama nafanya vizuri
Ndio.
Haya.
kulingana na nilivyosoma.
Lakini lazima tuloe maji kwanza.
Tuloe maji mwanzo, unaloa
Haya, haya. Okay. Tumesimba happy birthday.
Happy birthday to you.
Kwanza happy birthday unaanza kuimba mwanzo.
Naanza kwanza mwanzo, kwanzia mwanzo ndio imba happy birthday.
Nachukua.
Alafu nafikiri natarajia kwamba watu wanaona kwamba hizi taulo ni za kutupwa kwanza, kwa sababu unafaa kuzitumia mara moja na uzitupe. Kama hauna na zimeisha. Haya.
Tano nyingine sio na wasiwasi. Lakini kama haya sasa kama niko nyumbani sina hii taulo.
Ndio nilikuwa nasema kwamba unaweza tumia taulo yako ndogo ile ya kufuta, lakini ukishafuta lazima ioshwe.
Ioshwe na mtu mwingine asitumie.
Mtu mwingine asitumie.
Haya, hapo mbeleni nilikuwa nimetoa hii bling yangu. Nimeosha mkono nairudisha, sijai sanitize.
Lazima tu sanitize hizi bling zetu, na kama wakati huu kama waweza na uwezi zifuta hizi haya manini mapambo, afadhali hata usivae. Afadhali usivae. Simu zetu lazima tuzifute na tuzisanitize pia.
kila wakati.
Sasa nataka
Baada ya dakika ngapi kama ni simu, kama ni mapambo?
Sasa
kama mara 4 3 kwa siku lazima uzifute.
Uzifute. Haya, sasa tumeosha, tuambie makosa ambayo tulifanya.
Makosa mlifanya,
Hata hatuja
Ehe.
ngoja mniwekee maji pia mimi hapa nionyeshe.
Makosa tulifanya ilikuwa gani?
Tushaloa. Niwekee sabuni ya kutosha tu kidogo.
Niongeze.
Kidogo atosha.
Naomba niongeze tu tissue kidogo.
Sasa sasa tumesema kwamba mambo haya ya kuosha mkono ni dakika sekunde 20 hadi dakika 1.
20 hadi dakika 1.
Sasa nianze kuimba happy birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday dear.
Happy birthday dear Moraa.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. How old are you now?
Old are you now? How old are you?
How old are you now?
Oh.
Happy birthday dear Moraa. Happy birthday to you. Nani anza hiyo? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Moraa. Happy birthday to you.
Sasa ukiangalia kwamba nikiosha hii mikono,
Na kweli tumeimba happy birthday mara mbili.
Mbili.
Ehe.
ukiangalia venye nilikuwa naosha, nimerudia venye nilikuwa nikifanya mbeleni zaidi ya mara moja. Unarudia ile kusugua viganja, unasugua kucha, unaenda katikati ya vidole, unaenda kwa
Kidole cha gumba. Ehe.
kidole cha gumba, unaenda mpaka kwa wrist hapa.
Hapa hivi. Ehe.
Lazima uende mpaka. Na ukifuta pia hakikisha umetoa maji yote. Maanake pia huku kufuta kunatoa viini venye vimebaki. Kwa hivyo lazima ufute kabisa. Hapa hatuna ya kutosha, lakini yenye niko nayo itatosha tu.
Itatosha tu.
Sasa wafuta kote, lazima yale maji Yaishe yote, usibakishe maji.
Yaishe. Lakini changamoto ambayo Wakenya wengi ambao wanasema, tunafahamu kwamba katika taifa letu kuna wale ambao wanaishi katika vitongoji duni, maji mwanzo ni shida kupata tu maji na tena kupata maji safi.
Naona juzi msemaji wa serikali alisema kwamba maji tutahakikisha kwamba kwa miji yetu yote Kenya kwamba maji yanapatikana. Naona serikali zingine za county ama za municipali za miji zimejaribu kuona kwamba zinaweka maji katika vituo vya mabasi, hata mashule, makanisani, haya, katika feri.
Hata katika feri tuliona wamejaribu katika kaunti ya Mombasa.
Na nafikiri kwamba kufanya Kenya tumefanya hapa dakika moja ni pesa kidogo sana kushinda kununua.
Angalia maji hata.
Kwa hivyo tukijaribu kuhamasisha umma waoshe mikono, tutatumia pesa kidogo, na zile pesa tutabaki nazo na hizo rasilimali tutabaki nazo tutatumia kwa mambo mengi mengine.
Mengine.
Kwa hivyo tunaweza kuosha mikono. Wakati gani unaosha mikono? Ukitoka chooni, ukisalimia watu na ukisharudi mwenyewe.
Na sasa tusalimiani, lakini tu kwa mfano kimakosa tu mtu amekusalimia.
Na sasa tusalimiani, tuko kando. Umesalimia, lazima uoshe mikono. Kama kumbuka kwamba ukitumia hii sanitizer kama mikono ni michafu haitafanya. Kama unaona uchafu lazima uoshe mikono pia.
Maanake kuna wengine kusanitize si kuosha, lazima uoshe.
Lazima uoshe kabla hujala. Ukiwa kama watayarisha chakula lazima uoshe mikono. Kama washika watoto wa wenyewe, jamani tuosheni mikono.
Kono ndio.
Na nitakuuliza nyumbani, tunajua kwamba hatununui, wengi wanunue sabuni hii, wanunue ile sabuni ambayo ni ya kila mtu, waifahamu ile baso kama ni ya Mkenya.
Sabuni ya Mkenya.
Hiyo ni sawa.
Ni sawa. Sabuni ni sabuni. Kenye tumefanya hapa ndio muhimu zaidi kushinda ile brand ya sabuni yenye wanunua. Kama sabuni, hata sabuni ya mti, sabuni ya panga ya mti unaweza itumia. Bora ukiwa kule mashinani, ukishaitumia usiache iloe ivurujike. Maanake utasemekana kwamba kuna viini vaweza ishi pale kwa hiyo sabuni yenye imeloa. Ukisha kuitumia weka kwa jua ili ikauke, ibaki kama imekaa ngumu kama jiwe.
Na labda niulize daktari juu nimeona kwa mitandao watu wakiuliza sanitizing ni bora kuliko kuosha mikono.
Sayansi imesema kwamba kuosha mikono ni bora kushinda kutumia sanitizer.
Nilitaka useme hivyo kama daktari.
Na ni sayansi na imeonyesha kwamba kuosha mikono ni bora zaidi kushinda kutumia hii sanitizer.
Ni bora.
Tuitumia manake tuseme ofisini hapa huwezi osha mkono saa zote, labda uko studio Jen na umesalimiana na Dr. Moraa, utatumia sanitizer. Lakini kama waweza na una maji karibu na wewe, tumia maji.
Haya, na kabla hujakwenda mapumzikoni, maanake lazima tupate matangazo ya kibiashara. Nimetembea mjini, nimepata watu wanatumia maski. Mara kwanza mimi niliponunua mask kama hii, watu wakaniambia, mwanzo ule mkubwa wangu Watson asema fake hiyo haitakusaidia, au
Mwanzo hii naishuku mimi hii. Naishuku.
niambie kama ni kutumia mask, mask aina gani? Na je, tunapaswa kutumia mask?
Hizi mask nafikiri ni zile hofu zenye tumeambiwa na mwanasaikolojia wetu hapa kwamba ni hofu imefanya watu wakafikiria kwamba ukifunga huu mdomo wako hivi uko sawa, sasa we utapatikana na. Sasa kumbuka kwamba hata venye watu wanaivaa hii mask wafaa kuivaa vipi? Hufai kushika hapa. Ukivaa hufai kushika na washika sehemu hizi, na lazima iwe hapa. Kama hii inakwambia iko fake, kwa nini? Maanake hapa haina huwa kuna kitu kigumu chenye chafunika pua kabisa hivi. Kwa hivyo hii hata ni kupoteza muda tu. Lakini ni nani wafaa kutumia mask ndio jambo la muhimu sana tunafaa kujiuliza kama Wakenya. Mwenye anafaa kutumia mask ni mtu mwenye ana dalili za homa ama ana dalili za ugonjwa wa COVID. Ameonekana kwamba kuna ugonjwa wa COVID na hafai kusambaza ule ugonjwa kwa watu wengine. Ama mimi kama ni dadako Jen na tuishi pamoja na umesemekana kwamba una ugonjwa, umeugua COVID, mimi kama nakulea ama nakushughulikia ukiwa mgonjwa, pia mimi nafaa kuvaa. Ama yule mhudumu wa afya anafaa kuvaa akikuhudumia. Sisi wengine wote ni story.
Maanake je, pia ina hatari, utaiweka vipi? Unavaa kwa muda gani?
Ukishashika, si tumesema tusishike midomo na pua na macho. Umeshika hapa katikati alafu ukaiweka mdomoni, ushapitisha viini. Kwa hivyo kama hujui kuitumia, na hizi mask ni za wahudumu wa afya sana, ama kama mmoja mwanajamii yashughulikia mwenzake. Lakini tusitumie na tusiwaambie watu kwamba watumie hizi mask ati watazuia ugonjwa.
Na katika ile umesema kwamba tusishike mdomo, pua na macho, na wengi wamezoea hiyo tabia. Unakuwa wingi utajipata tu utafanya hivi ama tu utasikia tu.
Chukua venye umechukua hii tissue ukafanya fanya pua hivi, kwa hivyo itabidi ufanye hivi. Nafikiri watu utachukua tishu yako, si labda wataka kushika jicho, wawashwa. Na sasa kumbuka kwamba pia hii mikono yako kabla ufanye haya mambo lazima
Uoshe.
Uoshe.
uioshe. Kwa hivyo huwezi shika. Na kwa nini hatushiki macho, pua na mdomo? Ni kwa sababu ile ngozi iko kwa macho, Pua na mdomo ni nyepesi sana, nyembamba sana, vile virusi vaingia haraka sana.
Haraka sana. Nakwambia leo nasikia ninajua yote kuhusu mambo ya corona. Mtazamaji.